Bwana Yesu asifiwe. Bado tunaendelea tena na mahojiano kati na aliyekuwa malkia wa bahari zote katika ufalme wa shetani, kuhusu habari za kuzimu mpaka alipoingia kwa Yesu. Kwanza na kuombea Mungu akufungue macho yako, fahamu zako katika jina la Yesu, ukapate kuelewa na kufunguka, na ikazidi kukujenga na izidi kumjua shetani na kumkataa katika jina la Yesu. Amen. Karibu.
Asante.
Endelea tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Ne.
Kwanza kuna kitu kinaitwa Yesu watatu, ambao hao Yesu watatu wako tofauti.
Mhm. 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 Mhm.
Yesu wa kwanza ni Yesu wa chini kuzimu, ambaye anapendaga sana kutajwa.
Mhm.
Kuna Yesu pia wa duniani na kuna Yesu wa mbinguni.
Yesu wa tatu.
Ndio.
Yesu wa kuzimu, Yesu wa duniani na Yesu wa mbinguni.
Ndio. Ndio.
Unaweza kuelezea huyu Yesu? Tuanze kwanza, Yesu wa kuzimu yukoje? Na watatambulikaje na anafanyaje kazi hapa duniani?
Yesu wa kuzimu ni kwamba yeye ukimtaja huwezi ukataja jina lote Yesu, lazima utataja nusu.
Mm. Mm-hmm. Kama?
Unaweza ukasema Yesu, Yesa au Yesu.
Mm. Mm-hmm.
Huyo ndo Yesu anayetumika kuzimu.
Mm-hmm.
Na wakati ambapo ukiwa unatamka vile, sio wote wanaotamka vile, wanakuwa wale watu wanaotamka vile wanakuwa wameshajiconnect na yeye, na yale yanakuwa ni kama masharti.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na pia kuna Yesu pia wa duniani.
Mm-hmm.
Huyu Yesu wa duniani pia unaweza ukamtaja, lakini ana connection pia na yeye na yule Yesu wa kuzimu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini unaweza ukakuta kila mtu ana uwezo wa kumtaja kwa pale anapopata shida, lakini hajui anamtaja nani.
Mm. Mm.
Kwa sababu Yesu wa duniani unaweza ukamtaja ukiwa una imani alafu asikusaidie wala nini.
Mm-hmm.
Lakini pia tunakuja kuangalia kuna Yesu wa mbinguni.
Mm-hmm.
Yesu wa mbinguni ndo unaweza ukamuomba akakusaidia, akaangalia na matatizo yako labda ulionayo, ukafanikiwa, sio kama hao wengine. Maana hao wengine unaweza ukaongea labda kikatokea kitu kwa muda kidogo alafu baadaye kikapotea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na ukiangalia sana ni kwa Yesu wa kuzimu ambao unaweza ukafanya kitu kwa muda alafu kikaja kikapotea. Kwa hiyo watu wengi sana wanaotumia, unakuta wanaenda kwenye mikutano. Watu wengi sana wakiangalia vitu kama hivyo wanakuta kwamba ni wamemjua yule Yesu wa kuzimu.
Yesu wa kuzimu.
Sio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alivyokwisha kusema Yesu kwamba watakuwepo Makristo wengi, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kuna Yesu wa kuzimu, alafu kuna Yesu wa duniani, alafu kuna Yesu wa Nazareti wa mbinguni. Na labda kwa kuelezea zaidi, inatakiwa unapomtaja huyu Yesu wa mbinguni, na ili awe na wewe, lazima uwe umeokoka na wokovu wa kweli. Lakini pia unaweza ukawa umeokoka lakini unaongozwa na Yesu wa kuzimu, ambapo wewe utakuwa umeunganishwa na yule baba wa kiroho ambaye kiongozi anayekuongoza au anaongoza wengine. Kama yeye ni wa kuzimu, na wewe utakuwa ni wa kuzimu tu. Jinsi alivyo kuhani na ndivyo alivyo muumini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anarudi sasa hivi, lakini mambo yamekuwa ni mengi, yameharibika katika ulimwengu. Watu wamechanganyikiwa kuhusu habari ya Yesu, waende wapi au hawamuelewi. Lakini sasa takwenda kuwafundisha ili mkapate kumuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza kabisa, huyu Yesu wa kuzimu na Yesu wa duniani wapo kipesa. Hawa Yesu wa duniani na Yesu wa kuzimu wana ubatizo tofauti na ule aliyobatizwa na Bwana Yesu. Haleluya. Na wako tofauti na neno la Mungu, wanachanganya ukweli na uongo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wa mbinguni ana uadui na Yesu wa kuzimu na Yesu wa duniani. Ndio maana sasa wameleta hata mafunuo hapa duniani kwa yule mtumishi ambaye amepewa kibali na huyo Yesu wa kuzimu. Utakuta anatumia jina la Yesu kubatiza wanadamu, au utakuta anatumia jina la Yesu badala ya kubatiza kwenye mto anajenga kisima, au badala ya kubatiza kama Yesu alivyobatiza kadri maji yanayotembea, yeye atabatiza kwa maji ya kikombe kichwani.
Na hata ukisoma katika neno la Mungu ambaye ni Biblia ya mbinguni takatifu, hamna mambo hayo. Sasa mambo ya Yesu wa kuzimu na wa duniani yameingizwa humo na watu wengi pasipo kujua, yamewachukua. Sasa ndio tunawafichulia siri katika jina la Yesu wa Nazareti, mpate kumwelewa. Kama uko katika mazingira hayo, sasa uelewe kwamba uko wapi, maana wengi wanakufa kama nilivyokwisha kusema huko nyuma, wanalia, wameangamia, wako kwa Yesu wa kuzimu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Au unakuta mtu anahubiri habari za Yesu, lakini madhabahuni hakifanyiki kama kile cha Yesu. Watu watachangishwa pesa, watu au utakuta hata mchungaji anasema hizi sadaka hazifai hizi. Huyo sio Yesu wa mbinguni, yuko ndani yake, ni Yesu wa dunia hii na Yesu wa kuzimu. Hata kama alikuwa naye amekwisha ondoka, anatawaliwa na madhabahu imetawaliwa hivyo hivyo. Amen. Hebu endelea tena.
Na pia katika ukiangalia tena katika huyu Yesu wa duniani, mara nyingi Yesu wa duniani ndo kama wale wanatumika sasa kutafutia pesa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wachungaji wengi ambao hata kama hajajiunganisha, hajui kama ana connection na kuzimu, lakini pia atakapoendelea kumtumia yule Yesu wa duniani kwa kumtaja yeye mwenyewe bila yeye kujua, anaona kwamba anafanya biashara, anakuwa tayari ameshajiconnect na kule.
Mm.
Kwa hiyo Yesu wa duniani anakuwa, yani wale ni kama walikuwa wamekuwa kama, tukiangalia kwa Yesu kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mhm.
Sasa wale wako Baba na Mwana ni kama wanasaidiana, unaangalia Yesu wa kuzimu na Yesu wa duniani.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo jinsi utakavyoendelea kufuata na kuangalia mambo ya Yesu wa duniani na Yesu wa kuzimu, mengine mengi sana yanafanana, kama ni kidogo tu yanatofautiana.
Mhm. Kabisa.
Lakini hasa katika Yesu wa duniani ndo wachungaji wengi ukikuta mchungaji mwingine atafungua hata kanisa nyumbani kwake. Hao ni wale wanaotumia Yesu wa duniani kwa sababu wanajua wanatafuta pesa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hawaangalii kitu wanachokifanya, wao wanaangalia pesa basi, hawajui kwamba kuna Mungu.
Mhm.
Lakini wale wanaotumia kwamba Yesu wa kuzimu, wale wanajua wenyewe wanapata nini kupitia kwa waumini. Wale pia wanatafuta pesa, lakini wanajua kuna baraka wanapata kupitia kwa wale waumini.
Mhm. Mhm.
Na ndio maana hata makanisa mengi ukiingia kwa kila mwaka au kwa kila wiki lazima utasikia mtu mmoja amekufa. Ni kwamba makanisa mengine pia kwa sababu ni Yesu wa kuzimu, watu wanafanywa kama sadaka.
Sadaka. Kwa vile vifo vya ajabu ajabu makanisani ni wanakuwa wanatolewa sadaka kwa shetani.
Ndio. Na hasa makanisa ambayo yanakuwa hivyo mengi sana wanapenda kuita matempo.
Mhm.
Tempo kwanza, tukiangalia hata maana ya tempo, tempo ni nyumba ambayo ni ya kutolea sadaka.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kanisa ambalo linaitwa kwa jina la tempo au kwa jina lingine lakini limeshapewa tempo, kwamba ni pale ni sehemu ambayo ni sehemu ya kutolea sacrifice, wanatolewa sadaka sehemu ile.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo inakuwa ndo watu wakiendelea kwenda pale, mnajiuliza kwa nini watu wanakufa.
Mhm.
Mchungaji anasema watu wanaenda mbinguni, lakini walikuwa wameshatolewa sadaka.
Ngoja nikuulize swali. Kama maana ya temple ni kutoa sadaka. Kuna sadaka za aina mbili. Kwa hiyo kanisa haitakiwi kuitwa mahali pa kutoa sadaka. Mnanielewa? Kanisa ni mahali pa ibada. Katika ibada watu watatoa sadaka. Sasa huu ni mchomeko wa shetani kuita kitu temple. Yamkini wanadamu wengine hawajui ina maana gani na wengine wameiga. Kwa hiyo lengo lake kuita temple ni
Lengo lake kuita tempo ni kwamba yeye shetani anataka wanadamu, na wanadamu mkishakuwa ndani ya lile tempo ni kwamba mlishajitoa, kila mtu alishajitoa kama sadaka kwake, lakini anachukuliwa mmoja mmoja bila nyie kujijua. Kwa ndio maana unakuta makanisa yanakuwa na watu wengi, watu hawaishi kufa kila siku, ndio yanaitwa tempo.
Na hii temple ilianzia wapi? Asili yake, jinsi ilivyokuwa huko kuzimu.
Hii
Ilikuwaje mpaka wa shetani wakabuni na kuingiza kwa wanadamu?
hapo mwanzoni tukiangalia pia kabla Yesu akuja, makanisa mengi yalikuwa yanaitwa matempo. Zamani watu walikuwa wakitoa sadaka za wanyama. Kwa hiyo shetani sasa hivi amekuja kwamba anataka kufanya kitu ambacho amekuja kufanya mageuzi, kwamba katika tempo sio wanyama tena watakuwa sadaka, ni watakuwa ni wanadamu ndio watakuwa wanatolewa sadaka zao pale.
Na kwa hiyo Yesu baada ya kuja akasema imekwisha, ikawa hamna maana ya kutoa sadaka za wanyama. Sasa watu wanatoa vitu walivyonavyo na kumbariki Mwenyezi Mungu. Amen. Endelea vingine.
Na pia kingine tukiangalia pia hata huyu Yesu pia wa duniani tena tukija kumwangalia, watu wengi wanaomtumia Yesu wa duniani kwa sasa hivi tukiangalia kwa vitu vingi, unaambiwa kwamba ukiwa popote pale kwenye nyumba ya ibada yoyote ile, sasa hivi wanakuambia usitoe chini ya shilingi na 500, usitoe ya silver, utoe ya noti. Jiulize ni kwa nini ile 500 tayari ilikuwa ina ishara ambazo zinajulikana, ina alama ambayo inajulikana ni ya shetani. Na hivyo amefanya kwamba watumishi wengine hawajui ni kwa nini wanaongea vile, kwa sababu wanafanya kwa kuwa ni biashara na pia shetani anawatumia. Kwa hiyo wakishafanya vile, shetani jinsi anavyoendelea kuwatumia na watu mkishaendelea kutoa, ni kwamba mnaendelea kutoa mali zenu, mnaendelea kutoa vitu vyenu bila nyie kujijua kwamba mnatoa kwa Yesu yupi.
Kwa hiyo unapokuta kanisa unaambiwa amri utoe shilingi 500 tu noti, ina maana ni vitu vyako vinatolewa, kuna maagano hapo.
Kuna maagano.
Bora utoe bila kuambiwa, lakini ukishakuta ni amri, ni maagano. Unapoitoa ndio kwamba vitu vyako vinaishia vyote. Aha. Vizuri, endelea.
Na pia tukija sasa tukiangalia pia hata kwa Yesu huyu wa mbinguni. Kwa Yesu wa mbinguni ndo maana tunaambiwa kuna majibu mengi. Sasa hivi hata ukiangalia kwa Yesu wa mbinguni akiwa anatoa vitu vingi, ukiwa unamjua yeye na una imani na unamwamini, unabarikiwa kwamba anatofautiana na Yesu wa duniani na Yesu wa kuzimu, kwa sababu yeye baraka zake haziishi. Yeye baraka zake ni za kila siku. Lakini ukiangalia pia ukija kwa Yesu wa kuzimu, yeye atakupa leo, kesho ukija ukikaa nayo leo, kesho kesho kutwa inaisha, hujui ni kwa nini. Unapewa ya muda, na ukishapewa ya muda, mbeleni unakuja unapata matatizo zaidi ya yale.
Tuje kwenye swali moja. Mimi mlivyokuwa mnataka kunipa pesa ili niache kusema kweli, na kama ulivyokwisha kusema kwamba kuna wengine mliwapa ndege, helikopta na kuwapa umaarufu kwa sababu wako chini yenu. Sasa hizi pesa mnaziletaje letaje?
Hizi pesa pia unajua unaweza ukaleta hata katika ulimwengu wa mwili, mtu akaziona kabisa. Pia unaweza ukamletea katika ulimwengu wa roho, akafanya kitu hata kwa siku moja akaziingiza zile pesa bila kujua yeye ameziingizaje kabisa, na akazipata kwa siku moja tu.
Kabisa na akazipata. Hebu tuongee mfano mimi ile milioni 500 sasa ulikuwa unipaje?
Kwanza kabisa kwa vile unaangalia ilivyokuwa, kwa sababu naweza nikakwambia, na pia ukiwa umekubali unaweza ukafika tu nyumbani ukazikuta zipo, ukaambiwa labda kuna mtu alileta hapa na ameondoka kabisa
Kabisa. Kabisa. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekubali masharti wanawapelekea kabisa wanazikuta.
kabisa.
Lakini wengine wakisikia habari hizo wanaingia na tamaa. Acha tamaa wewe. Wewe sasa ulikuwa uziletaje?
Ndo kama hivyo kwamba mtu angekubali, una uwezo wa kumpelekea ukaacha hapo nyumbani kwa mtu
Ungepeleka mwenyewe kabisa.
kabisa, unapeleka na lakini unaenda ukiwa na sura ya mtu mwingine, sio yule anayejulikana kwamba ni fulani alileta, ili asijue. Lakini mtu atakuta tu, ataambiwa mzigo wako tumepewa tukupe, na mtu amekuja hapa anajiita fulani, amesema tukuachie. Na hata watumishi wengi, au unaweza ukawa tu umekaa nyumbani umetoka ukaenda ukakuta tu hela ziko ndani, hujui zimetokea wapi. Ndio watumishi wengi wanavyokuwa, lakini hasa watumishi wengi huwa sio wa kupelekewa hela nyumbani, huwa wanazikuta mandani kwao.
Wanazikuta ndani.
Na pia anaweza akafanya siku hiyo labda yuko ni mtumishi wa kishetani, akawa yuko katika ile huduma, mko watu 10, lakini sadaka itakayotolewa ni ya watu 10, itatoka sadaka hata ya watu 1000.
Mnaifanyaje sadaka inaongezeka?
Yaani inaongezeka pale, kwa sababu kama ataendelea kutii, ataendelea kushika zile sheria, kwa hiyo mnafanya kumuongezea ili aendelee kunufaika naye.
Mnakuwa mnafurahi. Na sasa Hii habari kubwa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wengi mmewapa pesa kabisa kabisa, na pesa zile za nchi fulani ni zile zile, sio fake kabisa.
Amina. Sio feki, ni zile zile, kwa sababu hata viwanda vingi sehemu wanazotengenezea pesa hata hapa duniani ipo na kule pia ipo. Kule kuna mabenki, na kama kuna mabenki, kama kule pesa zinatoka na hapa zinatoka.
Hivyo hivyo kopi hivyo ya pesa hiyo hiyo na kule hivyo original na mnaileta.
Na hata original.
Kwa hiyo na ni wengi mmewapa. Na sasa inakuwaje pale unapoanza tena kuporomoka?
Ukishaanza kuporomoka ujue kuna vitu ambavyo hukuvifanya, kama kuna masharti ambayo hukuyatii, ndio maana unaanza kuporomoka wewe mwenyewe bila kujijua.
Kama nini, masharti gani labda?
Masharti yanaweza akawa ni mengi, kwa sababu mchungaji mwingine au mtu yoyote ambaye amekubali anaweza akawa ameambiwa labda, japo utakuwa unaingia hivi kanisani, lakini unatakiwa uingie ukiwa umevaa hivi.
Umevaaje labda? Toa tu kama.
Mwingine anapewa rangi ya nguo, anaweza kila siku mnamuona amevaa suti nyekundu, nyeusi, hizo hizo mbili, lakini sasa hamjui ni kwa nini, lakini kwa sababu mnasema ni mchungaji tu ndio maana anavaa hivyo. Na mwingine unaweza ukakuta kwamba kuna vitu ambavyo anatakiwa yeye mwenyewe avitoe. Mchungaji yeye mwenyewe unaweza ukakuta hata kama ana familia yake akafa hata mtoto wake, lakini pia yeye mwenyewe akikataa ndo mali zake zinaanza kuporomoka. Huyo huyo mchungaji pia masharti mengine unaweza ukakuta ameambiwa labda japo atakuwa ni mchungaji awe anafanya labda matendo yasiyomstahili Mungu, hata kama ni hadharani, lakini ni mchungaji, lakini bado ataendelea kukubalika kwa sababu yeye anamtegemea shetani.
Utakuta atafanya mambo ya aibu mpaka dunia inajua, lakini unaona watu tu wanamkubali. Kwa hiyo ndio anaambiwa na shetani afanya hadharani.
Ndio.
Basi majibu yanazidi kupatikana, watoto wa Mungu. Endelea.
Na ukiangalia kuna vitu vingine ambavyo anaweza akavifanya yeye mwenyewe. Mchungaji pia kuna wale wengine mchungaji anakuambia kwamba analala kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wengine ni masharti wamepewa, hamna kutoka kanisani. Kuanzia umepewa lile kanisa mpaka umemaliza kanisani, hamna kutoka.
Analala kanisani.
Analala kanisani. Kila siku anawaambia ni mkesha waumini. Kwa sababu anajua hamtaweza kwenda wala hamtaweza kumkuta. Yeye ni mtu wa kukaa tu pale kanisani. Au mwingine kwa masharti, unajua wachungaji hata kama akiwa hayupo kuna rangi ambazo wanakuwa wanaweka pale madhabahuni, rangi za vitambaa vinavyowekwa madhabahuni. Lakini pia kuna watu ambao wanabadilisha. Anaweza akatokea mtu akabadilisha ile rangi akaweka rangi nyingine, unakuta ni tayari ameshavunja masharti. Kwa hiyo anakuwa tayari.
Rangi gani kabisa ambao wanapangiwaga wazipande?
Rangi ni nyingi sana. Kuna rangi nyekundu. Kanisani unakuta wameweka rangi nyekundu, nyeusi, imechanganywa ikachanganywa nyeupe, wanachanganya rangi nyingi nyingi sana. Yaani wanazichanganya zinakuwa nyingi kwenye madhabahu. Kwa hivyo wakiwa wanachanganya wanajua wenyewe maana kwa nini wamempa kile kitu akifanya. Lakini mtu akishakuja akiharibu au akatoa kitu kimoja pale, anakuwa ameshaharibu.
Ameshaharibu. Na mfano sasa wanapokuwa, kwa sababu watumishi wa namna hiyo ni lazima watakuwa ni adui wa watumishi wa Mungu wa kweli, si ndio?
Ndio.
Na wao lazima watakuwa wanawapinga wale watumishi wa Mungu wa kweli. Ni namna gani na pale wanakuwa wanashindwa mpaka wanaporomoka?
Kwanza unaangalia mwingine anaweza akawa na mashindano na yule mtumishi mwenzake, kwamba mwenzake ni mtumishi wa Mungu, lakini yeye ana mashindano naye, anataka yeye ndo aonekane kwamba ni mkubwa. Kwa hiyo anakuwa anafanya vitu na anafanya kazi kwa kuwa anataka ajulikane kwamba yeye anaweza au hawezi. Kwa hiyo wakati akiwa pale na anafanya yale mambo, yule mtumishi mwenzake kwa sababu anamjua Mungu, yeye najua anaweza akashuka kwenye miungu Akawa anaongea na vitu vyake, akawa anaongea na shetani na nani, anatoa mashtaka, lakini kwa sababu mwenzake amemshika Mungu na anamjua Mungu, ndio maana unakuta vitu vingi sana vinaporomoka.
Bwana Yesu asifiwe. Tuje kuingia kwenye jambo lingine sasa, ile nguvu ya maji ielezee inavyotoka huko mpaka imefika hapa, inavyotumika, na vitu vingine. Endelea kuwa huru kabisa, usiogope au kufuata tena shetani hapa, huwezi.
Kwanza kwenye nguvu ya maji, maji yana nguvu nyingi kwa sababu tunajua maji ni uhai. Kwa hiyo shetani pia anatumia maji kama chombo pia cha yeye kumtumia mwanadamu. Kwanza kwenye maji kuna wakati hata wa mwanadamu kutumia maji na wakati ambao sio. Kuna wakati ambao mwanadamu unaweza ukatumia maji ukabeba magonjwa mengi sana. Na pia maji hayo hayo kuna watumishi pia ambao wanatumia nguvu ya maji.
Tuweze tuingia kwenye nguvu ya maji ya kuzimu.
Wakati wakitumia ile nguvu ya maji, na wapo ni wengi wanajulikana.
Wanajulikana kabisa.
Katika yale maji ukiangalia kwamba yale maji yana uwezo wa akiwa ameyashika akawamwagia watu na watu wote wakawa wameanguka, wakijulikana kwamba wana mapepo, kumbe sio. Ni kwamba ni ile nguvu ya yale maji ndio inatumika, na maji hayo huwa hayakaagi mbali na nyumba zao. Na ana uwezo wa kutumia yale yale maji kunyamazisha hata kuangusha hata wanyama. Lakini yale maji ana uwezo kuyatumia kuwafanya wanyama waamke. Kwa hiyo hiyo nguvu ya maji. Na niseme kwamba anaweza akatumia yale maji, lakini kwa waumini kuna watumishi ambao wanajulikana. Hamna muumini ambaye anatakiwa amguse kwa kuwa na ile nguvu ya yale maji. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba unaenda kumgusa ukajikuta yani ukawa umekufa kwa kuwa mwenyewe umeamua kujitoa. Ile nguvu ya yale maji, kwamba yeye mwenyewe anakuwa na yale maagano na anajua ni nini amekifanya. Kwa hiyo nguvu ya yale maji inamsaidia. Na pia hayo hayo maji yanaweza yakamfanya pia mwanadamu aingiziwe vitu vingi sana. Kama unaweza ukaenda pale ni mgonjwa, ukafika wakati unaombewa, atakuwekea yale maji. Wakati anakuwekea yale maji utapona, ni kwa muda, kwa sababu anajua ni nini anapokuongezea pale. Lakini wakati akikuwekea yale maji ukishapona, unajiona umepona kwa muda, lakini kwa muda tena utakuja utajisikia unaumwa. Na pia nguvu ya hayo hayo maji ina nguvu nyingi sana. Na pia ndio maana shetani anapenda kutumia maji, kwa sababu wale majini walishukia juu ya maji, ndio maana wakaitwa majini. Na pia anateka watu kwa kupitia maji, kwa sababu anajua pia hata hayo maji ni uhai wa kila mtu, na hamna mtu asiyeweza kuishi kupitia maji. Kwa hiyo ndio maana shetani anateka watu kupitia maji, na watu ambao ni wachungaji nini, kila mtu wakiwa upande wa shetani wanawateka watu kupitia yale maji na nguvu ya yale maji.
Kwa unasema yale maji mtu mchungaji anapokuwa anajipaka, akipita tu watu wanadondoka mbele yake kabisa.
Kabisa.
Na kwa hiyo watu wanaona ni nguvu za Mungu, kumbe anayo siri yake, najua mfanya nini.
Ndio.
Na hayo maji yanatoka wapi?
Hayo maji kwanza, kwa pale anapokuwa yale maji yanakuwa yanatoka chini kabisa kuzimu. Kwa hiyo yanakuwa yanachemka juu katika kile kisima ambacho yale maji yanatoka hayaishi. Yale maji yapo tu, na hata akiendelea kuchemka hayajai. Saizi ambayo yapo kila siku yataendelea kuwa vile vile, lakini maji yanaonekana yanaendelea kutoka. Ndio jinsi ambavyo wanakuwa nayo yale maji yanakuwa na, yani ukiangalia kimwili wa mwanadamu unaweza ukasema kuna pipe zimewekwa, lakini ni kwamba yanatoka chini kuzimu yanapanda juu, kwa sababu wanajua wao wenyewe wamefanya nini, na yakatoka juu yakawa yanatumika yale.
Kwa hiyo kuzimu inaongoza hata kama kilomita 2000 wanaongoza yafike mpaka pale hawezi kuyachota, alafu kuja kuharibia wanadamu.
Ndio. Ndio.
Alafu hapo wanaona ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia kuna watu wanaenda kununua maji ili wapone. Unawaambia nini?
Hata kama yale maji utakuwa umenunua wewe mwenyewe, alafu ukasema kwamba unaombewa na mtumishi, yale maji kwanza wao wenyewe wanajua wamefanya nini, kwa sababu ni hayo hayo maji wanatumia, na hujui maji yametoka sehemu gani. Inawezekana kwamba pale utakaponunulia wewe ndo wao walipo, na wanajua kila mahali utakapoenda kununua maji. Kwa hiyo wanakutega ili usiweze kuwajua kwamba wao ni kina nani, ili wasiweze kujulikana.
Wakati unanunua.
Lakini kwa kutumia maji, Mungu hawezi akakuponya kupitia maji kabisa. Mungu akisema kwamba anaweza akakuponya, ni atakuponya tu hata kwa maneno. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ukitaka umjue, ni anafuata zile sheria za Mungu, hawezi kufuata sheria za miungu. Maana hata maji yale ukiendelea kuamini kwamba kuna maji, unakuwa unaamini kwamba ni miungu.
Amen.
Na pia hayo hayo nguvu ya maji, tukiangalia pia kuna watumishi ambao wanatumia hayo maji bila waumini ili waumini wasiweze kufahamu ni kwa nini wanatumia. Unaweza ukamkuta mtumishi anashika chupa ya maji, anafungua kabisa lebo pale pale mbele mkiona, akimaliza anafungua yale maji, alafu anafanya kuwarushia watumishi. Kwa hiyo wakati akiwarushia wale waumini wote yale maji, ni kwamba anawarushia na vitu vingine huko huko, ili waumini wanaweza kujua kwamba tumeponywa kupitia maji au tumepata kitu fulani kupitia maji, lakini sio ni kwamba amewarushia vitu vingine.
Kwa hiyo swali, haya maji na lebo unakuta unaweka ya kampuni labda fulani na maji, inakuwa ni kigezo wameficha.
Inakuwa ni kigezo kwa sababu wao wenyewe wana uwezo. Wana uwezo kwamba yale maji hata kama ameyachota pale pale, anajua ni nini anakitumia. Unaweza ukaona kabisa chupa ina lebo na anafungua kabisa pale, alafu anawamwagia.
Na watu wanaanguka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio mambo ya dunia hii yalivyobadilika. Tunakuletea habari za kufunguliwa. Amen. Napenda kuaga, tuonane tena wakati mwingine zaidi. Mungu akubariki. Endelee kufuatilia masomo na vipindi katika YouTube yetu ya Prophet Hebron, na zaidi karibu kanisani, uzidi kufunguliwa na kufunguliwa, enyi watu wote wa mataifa, na uzidi kuwajulisha watu wengine habari hizi, na Mungu atakwenda kukubariki, kwa sababu ni wakati wa kumwaibisha shetani. Aliudanganya sana ulimwengu na watu wanampenda Bwana Yesu, lakini wako wengine walioingia kwenye ufalme wa shetani kumnyanyua shetani na akajazwa katika dunia hii kwa kupitia jina la Yesu kama kujificha. Nitakuomba ukapate kutubu, sema: Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kutokujua. E Yesu wa Nazareti, jina langu uliandike katika kitabu chako cha uzima wa milele, unishike, unilinde na haya maovu ya dunia hii na machafuko, katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu akubariki. Karibu tena, tunaona muda mwingine.